Mke wangu, mke wangu.
We mme wangu, toka tuondoke, muda unatuacha. Muda unaisha. Fanya haraka, mimi nachelewa zangu vikoba, kule kuna faini. He. Toka twende.
Mke wangu, leo nimechoka, sijisikii hata kutoka. Sijui leo kuna shida gani mke wangu.
Mme wangu, jikaze. Sasa wewe ukikaa nyumbani wewe unafikiri tutaishi vipi? Twende, nitapitia njia hiyo, kwa hiyo nitakupa company. Sawa mme wangu. Jitahidi twende.
Mke wangu, unavyosema utanipa kampani ni kweli. Lakini leo nimechoka, sijisikii kutoka mke wangu. Ila sawa, ngoja twende.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu.
Unajua nini mme wangu? Kama nilivyokuambia tuna wakati tunatoka nyumbani. Mimi naelekea kwenye vikoba, kwa hiyo tutaonana baadaye.
Basi sawa mke wangu. Ngoja na mimi niende nikacheki mishe huku kidogo. Sijajua kwamba nitapata kazi mke wangu.
Unajua nini mme wangu? Kuhusu kazi wala hata usijali. Mungu akutangulie huko uendako, kazi utapata. Ondoa shaka mme wangu.
Sawa mke wangu, naamini maombi yako atafanya kazi. Kwa maana waje kuniombea kitu nikakosa kabisa. Naamini itakuwa hivyo mke wangu.
Sawa mme wangu, nakupenda sana. Ila wakati unaenda kwenye mizunguko usisahau nyumbani hamna mboga. Kwa hiyo mimi nakuombea kwa Mungu upate kazi, urudi na mboga mme wangu.
Kuhusu mboga usiwaze mke wangu. Jana nilivyonunua ile dagaa wa buku nilikuwa na 3. Hapa kuna chenchi imebaki mke wangu. Shika utanunulia hata sijui nitanunua dagaa tena au samaki mke wangu.
Sawa, usijali mme wangu. Ninachokuombea huko uendako utapata kazi na hii 2000 nakuomba mme wangu zingatia. Urudi na mboga. Mimi nimechoka nikienda vikoba huko mpaka nirudi niende magengeni. Nitachelewa mme wangu, na si unajua ninavyokupenda. Sitaki kuchelewa kurudi nyumbani.
Unajua nini mke wangu?
Ndio.
Huko ninapoenda sijajua kwamba nitarudi muda gani. Ndio maana nikakuachia hii hela. Naweza nikachelewa alafu kashinda na njaa wewe.
Hamna bwana, mimi sitamani leo uchelewe kurudi. Kwa hiyo nakuomba, naomba unikubalie mme wangu.
Mke wangu usifanye hivyo, pokea hii hela.
Hamna bwana, mme wangu nenda nayo. Natamani leo ninunulie. Utakachopenda wewe na mimi hicho hicho nitakipenda.
Basi sawa. Nitajitahidi kuwahi mapema.
Aya mme wangu, nakupenda.
Ili uridhike mke wangu, si unajua ninavyokupenda.
Aya poa.
Haya mke wangu, bye.
Aya baadaye.
Mke anauma siri, maumivu ya moyoni misili ya shubiri na kupenda sana. Mke wangu, naomba utunze upendo wangu, hiyo tamu yako ni asali, chunga wasije kunipora matajiri na kutaka we.
Madam, mambo?
Poa, vipi?
Safi mzima.
Mzima, niambie.
Ah, samahani dada yangu. Mimi naitwa Innocent. Nilikuwa na shida namba yako kidogo na maongezi na wewe.
We kaka, hujui kama mimi ni mke wa mtu?
Sawa, hata kama mke wa mtu. Kwani kutoa namba ndo ina shida gani kwani?
We kaka, na biashara gani na wewe? Nimekujua tu leo.
Namba yangu unataka uniharibie ndoa? Kaka, kuwa makini. Nampenda sana mume wangu kuliko hata unavyodhania.
Kuhusu hilo swala la mumeo haina shida. Mimi nitajaribu kutumia message. Sitatumia kupiga, nitatuma message kama una nafasi. Kwa tutawasiliana tu. Sasa ni kwamba kuna shida hapo.
Hey, we kaka, mimi sitaki kuachika. Alafu nyie wanaume nyie ndo mnaosababisha sisi tuonekane hatukai kwenye ndoa zetu, kisa eti sijui, yani sina biashara na wewe kiufupi. Na namba hapa haupati. Upo? Pata 50 zako. Ukinitafuta kwa maongezi mengine utanipata, lakini kuhusu namba kwa heri.
Mke anauma sio siri, maumivu ya moyoni misili ya shubiri na kupenda sana. Mke wangu, naomba utunze upendo wangu, hiyo tamu yako ni asali, chunga wasije kunipora matajiri. Nakutaka wewe, nakupenda wewe.
Vipi brother? Mbona unarudi mapema hivi? Leo makazi ni?
Unajua nini? Mimi leo nimefika mazingira pale mtaani pale tunapofanyia kazi pale kwa bosi. Kwa hiyo bosi mwenyewe kazingua, akasema leo kazi leo hamna. Kwa hiyo ukisema masuala sijui ya nini na nini leo tuende kule, tutakuwa tumeshachoma ndugu yangu. Kwa hiyo cha msingi hapa, kama una mishimishi zako leo, fanya, kesho uhakika.
Sasa brother, inakuaje na mimi sina mchongo, wife pale nyumbani anataka hela da. Na mimi leo mazingira sio poa kabisa yani.
Sikia nikwambie bro. Kwa nataka kuniambia mwanangu wewe katika mazingira yako leo ina maana nini? Una hata akiba mwanangu umejiwekezea ndugu yangu unalalamika sijui nini na nini wakati leo tu kazi ndio imesimama. Uanza kusema kwamba eti sijui oh ndugu yangu unafeli wapi wewe? Una matatizo gani kwani? Hela si unayo. Juzi ndio tumelipwa. Sasa nashangaa unaanza kusema kwamba eti sijui una mashaka gani? Au shemeji kila siku ataka vijora rafiki yangu. Sije ikawa ndani huko mambo si unajua tena. Kwa hiyo sijakuelewa kwa hapo hivyo ndugu yangu unamaanisha nini ukisema kwamba una shida?
Basi sawa brother, nimekuelewa. Wife kaniagiza mboga, ngoja nikachukue mboga kama leo mna kazi. Niwahi kurudi nyumbani kidogo. Ila ukipata ramani usisije kunistua bro. Si unajua mimi sina kazi na mimi nyumbani niko na wife. Kwa afadhali kidogo unaishi mwenyewe bro. Kwa hiyo utanipigia simu ukipata ramani nyingine. Kama bosi mwenyewe anazingua zingua hivyo sasa. Siku ya leo ngoja ipite hivi.
Basi sawa, haina noma. Kwa sababu unajua sisi ni wana, kwa hiyo hata kama ukiwa umefeli kwenye namna moja au nyingine, kwa hiyo lazima sisi ni kusaidiana ndugu yangu. Kwa sababu nadhani unajua maisha hapa mtaani jinsi tunavyoishi. Kazi zetu zenyewe za kuungaunga, sisi hatujazipata hizo hela mwanangu. Kwa hiyo lazima tupambane katika namna moja au nyingine tutengeneze mchongo iwe sawa. Kwa hiyo tutakachokipata tusaidiane hivyo hivyo. Kwa hiyo na maana ukipata ramani niambie, na mimi nikipata ramani nitakwambia, kwa sababu unajua kabisa siku ya leo haiwezi kuisha hivi hivi. Sisi lazima tupate hata buku, ili mradi siku ziweze kwenda. Kwa hiyo zingatia katika hilo ndugu yangu. Nikishapata mimi nitakushtua, ukipata wewe niambie. Nadhani hiyo issue itakuwa ni unyama, au sio? Basi poa, tuachane basi hivyo, maana mimi nataka nielekee zangu juu hivi.
Kwa mimi elekee.
Basi poa.
Mume wangu, kumbe umerudi. Vipi, mbona leo mapema sana? Hamna kazi nini?
Nimekutana na brother Mpare nikiwa naelekea jobu. Kaniambia leo mna kazi, kabidi nipitie kununua mboga kule kama alivyoniagiza. Ndio maana nikawahi mapema nikakutangulia kufika nyumbani mke wangu.
Basi sawa mume wangu, usijali. Najua umekosa leo, kesho utapata. Kwa hiyo mimi ngoja niingie ndani nikaendelee kuandaa chakula. Sawa mume wangu?
Sawa mke wangu, kaandae chakula. Nadhani kesho utapata kazi.
Haya. Haya poa. Haya, nakutangulia ndani.
Na kwa nakuja.
Mke wangu, mke wangu.
Ah, Mpare, vipi?
Kama kawa vipi?
Fresh. Mbona umeadimika hivyo?
Mimi nipo kaka. Ah, wala hata sijadimika bro. Unajua tena maisha tunatakiwa tuhangaike, kuna kupitia hapa kutokea pale. Kwa hiyo lazima tupambane kaka. Kwa hiyo sijadimika, labda wewe tu, kwa sababu hata namba zangu unazo, lakini kunipigia naona imekuwa kazi. Sijui wewe mwanangu unapoteleaga wapi, nashangaa leo ndo nakuona.
Hapana mwanangu, sio kwamba nimeadimika. Ni ile mishemishe tu za nani. Unajua mishemishe mizunguko sana. Alafu mishemishe zetu zenyewe zinapishana sana. Ila kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize. Maana kuna mtoto fulani nimekutana naye juzi kati hapo chini hapo. Yule mtoto mashallah ya Mungu nimemkubali.
Ah! Katoto gani yako ambaye umekaona mwanangu, anambia sijui mashallah. Vipi tena bro? Kitu gani umekiona hapa mtaani? Kwa sababu mimi mazingira yangu unavyojua hapa ni wake za watu, wanafunzi. Sasa nashangaa mwanangu anasema kitoto mashallah kipi hicho kimedondoka lini hapa mtaani? Kwa sababu mwenyewe nimeishi hapa muda mrefu sana. Sasa nashangaa unaponiambia sijui oh mashallah sijui kitu gani bro? Angalia bro. Vipo vya watu mujue. Haya, endelea hivyo hivyo.
Babu, hata kama mke wa mtu, kwani mke wa mtu ndo nini? Mimi ninachokitaka hapo, mimi napiga afu mimi napita zangu hivi. Kwani nani navunja ndoa? Huko kwenye mke wa mtu nafuata nini?
Sikia nikwambie bro. Yaani useme mwanangu mke wa mtu unapiga. Si unapiga, si unafanyaje? Mwanangu yule hajao portable mzee. Kwamba kila siku unaenda pale unagonga kete. Si unaelewa? Ile sio portable mwanangu, wewe ni mke wa mtu na afu siku zote nikishakwambia swala la mke wa mtu, kaa ukijua kwamba mke wa mtu mwanangu anauma. Je, hicho ukishampata mke wa mtu sasa, mwenye mke akija kugundua kwamba wewe unatoka na mke wake, unadhani inatokea kitu gani bro? Au ushafikiria hilo swala kwamba akija kutokea chochote? Sasa kwa makini. Mimi nakuambia huyu mtaa mimi naujua. Sasa ukisema kwamba masuala sijui ya kidemu umekiona sijui kitu gani, wote mzee ni wake za watu hapa mtaani. Lakini endelea, kitaku kamba hicho. Haya.
Ah, na wewe ushaanza kuzingua tena. Ushaanza mambo ya kilokole hapa. Babako ashakubatiza eh? Ila ngwambie kitu. Tuachane na hayo mambo bwana. Tuongee wakati mwingine. Mimi nasefu mwanangu.
Poa, lakini mwanangu
Ila
nini?
ndio hivyo mwanangu, endelea kuchungulia chungulia, huenda sio mke ka mtu kale.
Kwani mimi nakajua sasa? Mimi sikajui.
Nimekwambia hapo chini hapa mtaa wa pili hapa.
Ah, basi sawa, lakini mwanangu zingatia.
Da cute fulani hivi.
Basi poa.
Endelea kuchungulia. Sasa nipa majibu.
Ila msemo wangu ni ule ule. Zingatia. Mtaani kuna wake za watu na wanafunzi. Sasa endelea. Poa. Haina noma.
Haina noma, fresh.
Haina noma. Unachokitafuta wewe utakipata bwana. Haya.
Mke anauma siri, maumivu ya moyoni, misili ya shubiri na kupenda sana. Mke wangu, naomba utunze upendo wangu, hiyo tamu yako ni ya
Brother, vipi?
Shwari vipi?
Kama
Kama kawaida.
kesha ndo.
Niambie.
Safi bro.
Sikia bwana. Kuhusu kazi mimi nimezungumza na bosi. Akasema kwamba bwana mchongo upo lakini kuna material haijaingia leo. Kwa hiyo kazi leo tutapiga night. Kwa hiyo nadhani ndio hivyo.
mke wangu, mke wangu. Ah.
Mambo mrembo.
Poa, vipi?
Safi za siku mbili tatu.
Nzuri.
Nimefurahi kukutana nawe tena. Ila ombi langu ni lile lile, naomba mawasiliano kama utajali.
Hivi we kaka, ni kirahisi rahisi tu. Hivi nyinyi wanaume mnajisikiaje kuharibu ndoa za wenzenu? Kwa sababu mimi nina mume wangu, nimeridhika naye, nampenda, ananipenda, alafu unataka kuniharibia? We ni tamaa tu kakaangu inakusumbua. Kuwa makini. He, itakukosti.
Hiyo issue tunaifanya kama siri, alafu isitoshe kama nilivyokuambia mimi sitatumia kupigia. Yaani itakuwa ni siri.
We kaka, sikiliza nikwambie. Naweza kukupatia lakini kwa masharti. Unipatie wewe namba yako, mimi ndo nitakayekutafuta. Alafu nikikutafuta utakachoniambia kiwe jema. Hilo swala utakaloniambia liwe jema, kwa sababu sitaki kuharibiwa ndoa yangu. Nampenda sana mume wangu.
Okay, poa.
Ah kaka.
Ah, vipi?
Kama kaa.
Kama kawa.
Ah, nakuona bwana kwenye harakati zako vipi?
Ah, fresh sasa nipo kidogo hapo tuna. Yaani kwa round.
Ah. Ah basi poa, haina noma.
Mina bila.
Haina noma. Haya bana.
Poa. Hiyo
Mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu.
Vipi brother Mpare? Zatokea muda ule?
Ah, za tangu muda ule bwana ni fresh. Sasa sijajua kwa upande wako wewe, lakini katika mizunguko zunguko yangu huko kuna lakini basi bwana, hiyo issue ni kitu cha kawaida sana, nitakwambia siku nyingine bwana.
Ni kitu gani hicho bro? Tuambiane basi, kama ni mchongo wa kazi twende tukafanye. Mbona kama kuna kitu unanificha bro?
Ah, sio mchongo wa kazi kaka, lakini mimi naona hilo swala sio la msingi sana. Naona kama vipi tu tulikaushie, ni kitu cha kawaida sana. Kwa hiyo sidhani kama kina maana zaidi, lakini hivyo tu, yani wewe jaribu tu kunielewa katika hilo.
Basi poa, nimekuelewa bro. Vipi lakini michongo huko?
Michongo bwana ndo kama nilivyokuambia. Kwa hiyo hapo cha msingi ni kusikilizia tu.
Mume wangu sasa hizi.
Salama za kutoka hapo.
Nzuri za wewe.
Salama.
Kaka sasa hizi.
Salama.
Mbona kama una hofu mkongo?
Hapana, niko sawa mume wangu, wala hata usijali.
Kaandae basi chakula hapo ndani.
Sawa.
Brother huyo ndo wife wangu. Kwa siku ukija hapa na ukimkuta usije ukashangaa.
Ah, katika hilo ndugu yangu basi sawa, mimi mwenyewe nafurahi sana kumuona. Kwa hiyo kama ndo shemeji, mimi wala hata sina mashaka kaka. Kwa hiyo nimefurahi sana kumjua. Lakini mimi sina muda mrefu sana hapa kwa sababu nilikuwa nimekuja kwa muda huu hapa, na unajua leo jioni tuna kazi tena, si unajua tena maana muda tumekutana. Kwa hiyo sije ukajisahau mwanangu akasema kwamba mazingira hajakaa sawa, leo tuna kazi. Kwa hiyo ukitoka hapo ujiandae kwa ajili ya kazi. Mimi nataka niende zangu mtaani hapo, nifike na mimi jikoki, baadaye tukutane jioni.
Basi poa bro, ngoja nikutoe kidogo, ila wife huko ndani anafanya mambo hapo. Si ungesubiria kidogo hata ule msosi.
Hapana, mimi nataka niwahi hapo.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu.
Kama unatoka vile.
Ndio natoka mke wangu. Si unajua mimi bila kutoka hapa ndani hamna kitu kitakachoendelea. Kwa hiyo naenda kujaribu kupambana kidogo mke wangu, nikipata chochote kitu nitakileta hapa ili tuweze kuishi vizuri mke wangu.
Ni kweli mme wangu. Lakini si unatoka night, si upumzike tu leo. Kila kitu kitakuwa sawa mme wangu, pumzika.
Hapana mke wangu, siwezi kupumzika. Si unajua, si unakumbuka kesho kuna kikoba? Au una akiba hapa? Leo nisiende kazini nilale hapa ndani.
Mme wangu, hapo kwenye akiba kwa kweli sina. Na kesho ndo vikoba, alafu nahisi kama mwezi ujao tutakuwa tunavunja kikoba. Kwa hiyo tunahitajika sare, kuna kula, kuna kufanya nini. Kwa hiyo we nenda tu mme wangu. Alafu mimi nahisi baadaye nitatoka kidogo. Kwa hiyo ukirudi ukinikosa usishangae.
Haya poa, baadaye.
Haya poa.
Bwana Mpare, yule mtoto ndio yule pale. Sana shangaa ukiniambia yule mtoto eti anamilikiwa. Inakuwaje mtoto mbichi kama yule anamilikiwa?
Sikia nikwambie bana. Yaani siku zote usione kila kitu ambacho nakiona katika mtaa ukazani kwamba kinakosa mtu. Nilishakwambia kaka kwamba yule pale ni mke wa mtu. Sasa angalia. Sawa? Kwa sababu ile jana mimi nilivyokuona pale na yule mwanamke kaka, mimi nikapita mtaani kufika kwa mshikaji wangu pale. Kumbe wewe ni mke wa mshikaji wangu mimi. Kwa hiyo maana nakwambia kuwa makini. Kisije kukuta chochote mwanangu. Mimi nakusanua katika hilo. Kwa hiyo kuwa makini.
Ah, mwanangu nataka kunitisha tu. Alafu inawezekana kuna namna nilikuona ukimwangalia yule msichana. Mimi nikahisi unamtaka. Isingewezekana unapita pale alafu unachungulia mara mbili mbili, si take care nini? Yule mtu unamtaka bana. Usikawa unamtaka alafu na wewe kama unamtaka sema. Vitu vile sina nani nakuachia kama unamtaka. Hata mimi si wa kwangu ndo na mimi natafuta.
Sikia nikwambie kaka, mimi niwe namtaka yule mwanamke. Wakati najua yule ni mwanamke wa rafiki yangu mimi. Sasa unanishangaza ndugu yangu, mimi siwezi kufanya kitu kama hicho hata siku hii, hata siku moja. Na mimi kuja kukuambia wewe ni kwamba mimi nakukubali, hapo ni mshikaji wangu. Si unanielewa? Kwa sababu mimi nishalijua hilo swala na mimi mwenyewe hata kama ukiwa natoka na yule mwanamke wa rafiki yangu mimi lazima itakuwa inaniuma. Au siku zote sikia nikwambie kaka. Mwanamke wa mtu kaka anauma. Si unanielewa? Kwa hiyo jamaa siku atakapokukuta na yule mke wake, kitakachokukuta kaka, shauri yako. Lakini mimi leo nakwambia tu kwamba yule ni mke wa mtu. Afu maswala kusema kwamba mimi namtaka yule pale, mimi siwezi kumtaka yule kwa sababu mwenyewe najua yule pale ni shemeji yangu. Kweli mimi nilikuwa sijui. Mwanzo nilikuwa sijui kwamba yule pale ni mke wa rafiki yangu, lakini baada ya kumuona pale mimi sikanyoka mtaani kwake. Kufika pale ndo nikamuona sasa yule mwanamke anakuja muda huu. Sasa wewe mwanangu unaposema sijui imepanda imeshuka kaka, hapo siwezi kukubali hilo swala. Mimi simtaki, naona nakwambia. Achana hilo swala.
Alafu ngwambie kitu kaka. Mimi naona unazingua mwanangu. Kuhusu hilo swala la kwamba sio shemeji yako, sio nini, hiyo haihusiani kabisa. Alafu ujue nini tena? Yule msichana mwenyewe kashaanza kunielewa, kashaanza kukubali, alafu naona unataka kunirushia ndege wangu. Vipi umetumwa? Kama vipi tupotezee hilo swala kwanza. Kwanza sitaki ushauri kwenye swala langu tena. Umesikia? Mimi sitaki ushauri. Wewe lipotezee, mimi nitajua napambanaje.
Sikia kaka nikwambie, yaani lile swala la kuja mimi kuambia wewe hilo swala si kwamba nataka mimi na wewe tugombane. Alafu hata kama hiyo ikiwa ni siri, nitunze kama siri, mimi bado inanitafuna sawa. Alafu isitoshe mimi kugombana na wewe. Sitaki tugombane kwa sababu najua ni mwanangu na wewe pia ni mwanangu, sawa. Kwa hiyo ina maana mimi hapa wakati ambapo kaitunza hiyo siri, wewe mwanangu akija kuijua ile siri, kwanza itatokea kitu gani hapa? Mimi nitaonekana mimi snitch, sawa? Naonekana mimi ni mbaya. Kwa hiyo ndo maana yangu mimi kukwambia wewe hilo swala, sitaki nigombane na wewe na sitaki nigombane na rafiki yangu mimi. Sawa? Kwa hiyo hapo cha msingi achana hilo swala. Kama unanielewa lakini, ila kama hutoelewa endelea.
Kwambie kitu kaka. Oya. Hizo story tuachane nazo kabisa, maana shaona unazingua. Umesikia? Kwanza mimi ngoja nitembe zangu. Kwa unazingua mwanangu.
Hiyo tamu yako ni asali chunga.
Wasije kunipora matajiri na